Na Mungu wetu ishie mahali pasili juu mbinguni, jina lako litukuzwe. Tunakushukuru kwa namna ya pekee kwa jinsi unavyoendelea kuwa pamoja nasi. Umekuwa pamoja nasi tangu tulipoachana jana, na wakati huu Yesu tumekuja kwa ajili ya kujifunza ukuu wako. Tunapoanza vipindi vya afya, tunakusihi Yesu usipungue kwetu, ukazidi kuwa nasi, Roho wako Mtakatifu akazidi kumiminika katika viwanja hivi, akitufundisha, akimtumia mnenaji wetu, lakini mhubiri mkuu ukiwa ni wewe. Tunajikabidhi mikononi mwako, kwani tumeomba ni katika jina lako Yesu Kristo, amen. Mimi kama mwenyekiti naitwa Nikodem Moro, na atakayekuwa mkufunzi wetu ni Mr.
Amina.
Samuel Tangasi. Tukae mkao wa kupata mafunzo ya afya. Karibuni.
Asante sana mwenyekiti Bwana Nikodemo Moroho. Basi nipende kuwakaribisha tena ndugu jamaa na marafiki popote pale mlipo katika mwendelezo wa vipindi vyetu, ikiwa ni siku ya pili kama sio ya tatu, tunaendelea kuchanja mbuga namna hiyo. Jana kwenye habari za afya tuliangalia kwa uzuri kidogo ni kwa namna gani changamoto za kiafya katika miili yetu zinaweza kuathiri hali zetu za kiroho. Tuliona ni kwa namna gani mwili unaweza ukaathiri hali ya kiroho, lakini sambamba na hilo tuliona ni kwa jinsi gani ya kwamba sehemu iliyo ya msingi sana kwa mwanadamu, ambapo hapo ndipo palipo na msingi wa aidha wokovu wako au upotevu wako kwenye sehemu ya uchaguzi. Na tukaona ni kwa jinsi gani ya kwamba akili yako inaweza ikaathiri hiyo sehemu, lakini hisia zako zinaweza zikaathiri uchaguzi wako. Tukaona mwili unaweza ukaathiri uchaguzi wako. Tukaona lile fungu la Paulo alipokuwa anasema kwamba lile analolitaka halitendi, bali lile ambalo halipendi ndilo analolitenda. Ni uchaguzi ambao Paulo anajaribu kuzungumzia anaofanya bila utayari wake yeye mwenyewe. Sasa leo tunakwenda kuangalia somo la pili lenye kichwa kinachosema mwili wa asili unahitaji nini? Ni swali la msingi. Mwili wa asili unahitaji nini? Kimsingi, tukirejea katika uumbaji wa Mungu, utasoma pale katika kitabu cha Mwanzo sura ya 2 na lile fungu la 7. Ukisoma fungu hilo, Biblia inatuambia ya kwamba Mungu akamuumba mwanadamu kwa mavumbi ya ardhi. Kwa maana hiyo basi, hii miili ambayo tulionayo kutokana na maelekezo ya Mungu hayo, hii miili ni ya udongo. Kwa lugha nyingine tunasema kwamba miili yetu ni udongo, na ndio maana hata wakati mwingine kwenye mazishi mara nyingi huwa wanasema kwamba udongo na asante sana mama, anasema udongo kwa udongo, ya kwamba udongo umerudi kwenye nini? Udongo umerudi kwenye udongo. Kwa hiyo miili yetu kwa sehemu kubwa ni udongo. Sasa leo tutakwenda kuangalia sasa, kama miili yetu ni udongo, asili yake ni udongo, inahitaji vitu gani? Unahitaji vitu gani ili uweze kuwa salama, ili uweze kuwa na afya iliyo njema? Na ukitaka kuthibitisha hichi kitu ya kwamba miili yetu ni udongo, chunguza hichi kitu. Asilimia kubwa ya madini ambayo tunayo kwenye miili yetu yanapatikana ardhini.
Tunafahamu kuna madini mengi ambayo yapo yanachimbwa, sio ya almasi, dhahabu, chuma na madini mengine mengi, lakini asilimia kubwa ya madini ambayo tunayo kwenye miili yetu, kwenye udongo yanapatikana. Na hayo madini yakikosekana kwenye miili yetu ambayo yapo kwenye udongo, tunapatwa na madhara makubwa sana kwa ukosefu wa hayo madini. Kwa hiyo kwanza, kitendo cha madini hayo kuwepo kwenye udongo na kuwepo kwenye miili yetu ni ushahidi tosha ya kwamba miili yetu ni udongo. Nikupatie mfano kidogo. Kuna baadhi ya madini, kwa mfano ya calcium, ambayo yanapatikana ardhini, lakini yapo kwenye miili yetu na ni ya muhimu sana kwa ajili ya afya ya mifupa pamoja na meno yetu, kiasi kwamba upungufu wa hayo madini unaweza ukakupelekea ukawa na udhaifu mkubwa katika mifupa pamoja na afya ya meno yako. Sambamba na calcium, yako madini mengine, kwa mfano zinki. Zinki nayo ni aina ya madini ambayo yanapatikana ardhini, lakini ni ya muhimu sana kwenye miili yetu. Na hasa hasa kwenye miili yetu kuna changamoto moja ambayo imelikumba taifa kwa wakati huu, kiasi kwamba imefika wakati watu tunaanza kuwaza hivi kufikia sensa ijayo mwaka 2000 na ngapi na 32. Wakati mwingine tunajaribu kuwaza, tunatarajia ikiwezekana kama hali itabaki kama ilivyo, basi idadi ya watu ipungue na sio kuongezeka, na hadi kufikia hiyo sensa nyingine ya tatu huko mbeleni, kama hali itabaki kuwa hivi, tunatarajia idadi ya watu ipungue zaidi. Kwa nini nasema hivyo? Kumekuwa na changamoto kubwa ambayo imeonekana kama wimbo kwa kipindi hiki kwa vijana wengi, kwa lugha rahisi wanaita upungufu wa nguvu za kiume. Lakini hii changamoto mzizi wake uko wapi? Kiini kikubwa ni upungufu wa haya madini ya zinki. Utazunguka, utazunguka, utaambiwa vingi, utaambiwa vingi, utauziwa madawa ya kutosha, lakini ikiwa una changamoto ya namna hiyo, Waswahili wanasema mzizi wake, tafuta vitu ambavyo vina madini ya zinki ya kutosha na kuhakikishia utakuwa salama. Lakini hiyo zinki kwenye miili yetu ni ya muhimu. Ardhini pia inapatikana, yapo madini ya chuma pia ambayo na yenyewe ardhini yapo yanapatikana, chuma inachimbwa, lakini kwenye miili yetu yapo. Na upungufu wa madini ya chuma ndio chanzo kikubwa cha upungufu wa damu mwilini, japo ziko na sababu zingine. Kwa hiyo hivi vyote vimejaribu kuthibitisha ni kwa jinsi gani miili yetu ni ya udongo. Sasa kama miili yetu ni ya udongo, maana yake ni nini? Maana yake sisi na udongo tunaendana. Si kama mnanielewa? Yaani mimi hapa nilipo na udongo tunaendana. Sasa ikiwa mimi na udongo tunaendana na madini niliyo nayo kwenye mwili wangu chanzo chake ni kwenye udongo, kumbe sasa nikijitahidi kuingiza mwilini vitu ambavyo vinatoka kwenye udongo, itanisaidia kuwa na afya iliyo njema zaidi. Chakula kinachotoka kwenye udongo katika uasili wake ndicho chakula bora na bora kuliko kingine cha aina yeyote. Tunajua kuna vyakula vingi sana kipindi hichi, vingine tutazungumza hapo mbeleni, lakini chakula kilicho cha msingi zaidi ni kile ambacho kinatoka kwenye nini? Kwenye udongo, ambacho kinaota kwenye udongo. Kwa nini? Tumeshaona tayari mimi na udongo coding tunaendana. Kwa hiyo kama tunaendana, kinachotoka kwenye udongo ni cha muhimu sana kwangu. Lakini sambamba na chakula, dawa inayotokana na mimea asilia ni bora kuliko nyingine ya aina yeyote, maana ndiyo uponyaji wa kweli wa Mungu umejengwa humo. Si kama mnanielewa watu wa Mungu? Kwa hiyo wewe ni udongo na unafanana na udongo, basi kula vinavyotokana na udongo utapata afya njema bila shida yeyote. Sasa kuna kitu kimoja ambacho kinatusumbua sana Waafrika kwa kipindi hiki, ambacho kimsingi haukuwa utamaduni wetu sisi kama Waafrika. Kwa kawaida Waafrika walikuwa ni watu ambao wako strong, wako imara.
Na ndio maana ukifuatia hata miaka ya nyuma huko wazungu wakawa wanakuja wanachukua watu wa Afrika huku wanawapeleka Marekani kule USA kwa ajili ya kwenda kufanya kazi. Shida ilikuwa wapi? Ni kwa sababu wazungu walijaribu kuwatumikisha wale Wahindi weupe wa Marekani kule, wakaona hawa watu ni wanyonge, mtu analima majembe mawili anataka kulala, analima siku mbili anaumwa wiki, wakaona watu hawatufai. Wakaja wakachukua vijana, wana lugha zao wanasema, wakachukua majembe, wakachukua watu wenye nguvu toka Afrika wakawapeleka kule Amerika. Wale watu walikuwa imara. Mwafrika ana uwezo wa kufanya kazi karibia kutwa nzima, lakini ukimchukua mzungu mweke juani hapo dakika mbili ashachoka hoi, ukimuongezea zingine ndo anakufa kabisa. Sasa kilichokuwa kinatufanya tuwe imara kiasi hicho ni nini? Ni mitindo ya maisha ambayo tulikuwa nayo sisi wa Afrika, na ile hali ya uasili wetu ndo ulitufanya tuwe imara kiasi hicho, tofauti na walivyo wazungu. Sasa changamoto ilipokuja kwetu ni pale tulipoingia kwenye hali ya kuamini ya kwamba vile vitu wanavyofanya wazungu ndivyo sahihi zaidi na vile ambavyo tunavifanya sisi. Yaani utamaduni wa mzungu ndiyo utamaduni bora kuliko utamaduni wangu mimi wa Mahoma Makulu. Na hapo ndipo shida ilipoingia, ambapo sasa tukaanza kuchukua namna ya wazungu wanavyofanya, tukachukua kuanzia vyakula vyao bila kujali ya kwamba hawa watu ni wadhaifu sana, na sisi tukaingia kuchukua mitindo ya maisha yao, tukaanza kula vyakula vyao, tukaanza kuiga mambo yao. Tunasahau ya kwamba tunaiga vitu vya walemavu, na kwa kuiga vitu vya walemavu moja kwa moja na sisi tunajipeleka katika mazingira ya kuwa walemavu. Tukaenda huko, viko vitu vingi tutaviona hapa. Kwa maisha ya watu wa magharibi yamewaponza Waafrika wengi na yanatutesa, ili hali wao wameshaacha, sisi ndo tunaona ujanja tukiwa tunaendelea kufa kwa magonjwa kama saratani, presha, kisukari na matatizo mengine mengi. Kimsingi haya magonjwa ukifuatilia kwa uzuri, nimejaribu kupitia vitabu vingi, wanayaita ni magonjwa ya magharibi, kwamba sio magonjwa ya kwetu sisi wa Afrika. Sisi hatukustahili kukaa Mwafrika unaumwa kisukari, Mwafrika unakaa unaumwa saratani, Mwafrika unateseka na presha. Huko ni kujipendekeza kwa wazungu. Hayo magonjwa sio ya kwetu, tutaona hapo mbeleni. Sasa tumeacha utamaduni wetu wa Kiafrika wenye manufaa makubwa kwetu, uliotufanya tuwe na nguvu zaidi ya wazungu. Tumeiga utamaduni wa walemavu, hatimaye na sisi tumekuwa walemavu kama wao. Ni changamoto kubwa sana kiasi kwamba hata sasa hivi ukutana na kijana Mwafrika, Mtanzania, mtu wa mama Makulu ambaye kwa sehemu kidogo ameendaenda shuleni, anajuajua Kiingereza kidogo, akipita mtaani watu wakimwangalia wanaona kama ndo mjanja wa kijiji. Yaani kujua lugha ya Kiingereza unaonekana ndo mjanja, unajifanya ndo mjanja, ili hali kigogo chako cha Mahoma Makulu haukijui. Yaani unajivunia kuwa mtumwa, unajivunia kukimbilia vitu vya wenzako baada ya kujivunia kilicho cha kwako. Mwafrika, jivunie kilicho chetu. Sasa kuna baadhi ya mambo ambayo tumeiga toka kwa wazungu ambayo kwa sehemu kubwa yanatuathiri sana. Baadhi ya hayo mambo ni mfano, kuna habari ya vyakula vilivyokobolewa. Kimsingi huko nyuma haukuwa utamaduni wetu sisi kama Waafrika, na ndio maana tulikuwa imara. Kuna vitu kama ngano, habari ya kula sembe, viko na vingine vingi sana. Kimsingi haukuwa utamaduni wetu kama Waafrika. Lakini vyakula vilivyosafishwa sana, wazungu wanaita refined, ambavyo vimetolewa kwenye ile hali ya uasili wake, kwamba ule uasili wake umetoka, ambavyo kimsingi havikuwa vya kwetu, lakini tumeiga toka kwa wazungu. Mfano, nitolee mfano, kuna sukari ambayo yenyewe kwa sehemu kubwa ina calories peke yake bila kuwa na nyuzi nyuzi za aina yeyote. Utamaduni wetu wa Afrika tukawa tunakula sukari ya miwa, tunakamua miwa inatoa sukari ile, sina ichemsha, napata sukari nzuri ya miwa. Lakini wazungu wakaja wakatuambia, Hii ya kwetu tukaona kama ni ushamba, kwa kuwa inakuwa ina rangi rangi fulani hivi, wakasema ngoja tuwaletee viwanda mtengeneze sukari nyeupe. Wanaisafisha kila kitu, wanabakiza kitu ambacho hakina virutubisho vya aina yoyote zaidi ya hizo calories tu. Tutazungumza vizuri hapo mbeleni. Ambapo sasa anasema hivyo vyote vina athari kubwa katika miili yetu, maana ndo chanzo kikubwa cha matatizo kama sasa hivyo vitu ambavyo vimekobolewa, hivyo vitu ambavyo vimesafishwa sana, mfano wa sukari, hizo sembe na vitu vingine. Anasema hivyo ndio chanzo kikubwa cha ongezeko la mafuta yanayoganda kwenye kuta za viungo. Kuna watu wamekwenda hospitalini wakaambiwa kwamba moyo wako una mafuta mengi pembeni, yameganda mle pembeni, kiasi kwamba inafika wakati hadi moyo unashindwa kufanya kazi yake vizuri. Kuna viungo kama mapafu, inafika wakati mafuta yanajaa sehemu ya nje ya mapafu, yanaziba vitundu vyote ambavyo vilipaswa kupitisha hewa. Mwisho wa siku watu wanakufa, tunawaona hivi hivi. Kinachomuua ni nini? Ni kamtindo tu kamaisha ambako amekaiga kwa weupe, kwa wazungu, ambapo huenda na sio huenda, ambapo angejaribu kuishi utamaduni wake, basi mambo yangekuwa tofauti. Kuna viungo vingi, figo pia na viungo vingine. Lakini sambamba na hiyo, kuna habari ya vivimbe kwenye ubongo au kichwani. Wapo watu ambao wamekutana na hizi hali, anakuwa na vivimbe kichwani, vivimbe kwenye ubongo. Chanzo chake kikubwa ni hivi vitu ambavyo vimesafishwa sana, lakini na hivi vitu ambavyo vimekobolewa. Lakini kupungua kwa uwezo wa kutunza kumbukumbu na uelewa au kujifunza, hii nayo ni changamoto pia ambayo inatokana na hivi vitu. Kuna mtu unaweza kumwambia kitu sasa hivi, dakika hiyo hiyo ameshasahau. Imefika wakati tumetengeneza watoto ambao sijui ni waiteje, watoto ambao hali ni mbaya, kila akienda shuleni siku zote yeye ni wa mwisho. Sisemi kwamba ukiwa wa mwisho basi ndio hauna akili, lakini kwa sababu asilimia kubwa ambavyo tunajifunza shuleni sana sana tunachoshindana, naweza kusema kama tunashindana uwezo wa kukariri kwamba kile ambacho mwalimu amenifundisha nimekishika vizuri, kwa sababu mwisho wa siku mwalimu atanipa mtihani, nitafanya mtihani, nitajibu kile ambacho mwalimu amenifundisha mwanzoni. Lakini sasa huu uwezo wa kukariri, huu uwezo wa kutunza kumbukumbu unaathiriwa sana na vyakula vya namna hiyo. Lakini sambamba na kuleta vikwazo katika mzunguko wa damu kichwani na kwenye ubongo pia, hivi vyakula vinatengeneza vikwazo katika mzunguko wa damu kichwani. Mwisho wa siku nakuta mtu anaanza kupatwa na kiharusi na changamoto zingine mbalimbali za kiafya. Lakini kitu cha tatu ambacho tumeiga toka kwa watu hao ni vyakula vilivyosindikwa kiwandani vikatunzwa kwa muda mrefu. Leo tuna vyakula tunaviita fast food. Yaani nakwenda dukani hapo, nanunua, natembea huku nakula, naenda nyumbani. Si kama mnanielewa. Najua mnavijua vingi. Naenda dukani, nanunua hapo kabla hata sijafika nyumbani. Yaani naweza kuanzia kula dukani hapo hapo. Viko vingi sana. Sasa ambapo hivi vyakula kuhifadhi sio shida. Kama Waafrika tuna njia zetu za asili za kuhifadhia hivi vitu bila kutumia kemikali za aina yoyote ambazo zinaweza zikatuathiri. Lakini tumeacha njia zetu, tukaona za kwetu ni za kijinga, tukapata za wazungu kudhani ndo zenye maana, lakini hizo ndizo zinakwenda kutuangamiza na makemikali mengi mno. Lakini kuna habari ya vinywaji mbalimbali. Hapa ninachoweza kukwambia, kinywaji pekee cha maana, cha muhimu na cha msingi kuliko vinywaji vyote unavyoweza kutumia ni maji. Nimesemaje? Kinywaji cha msingi ni kipi? Ni maji. Hapo naomba tu niishie hapo. Vingine vyote utaona vina manufaa kwa muda, lakini madhara yake ni ya kudumu. Sambamba na hilo, kuna habari ya vyakula vyenye mafuta mengi mengi mengi. Hii nayo pia haikuwa ya kwetu. Siku hizi wametuletea mengi, Korea na mengine mengine. Na ili nionekane mjanja, ili nionekane napika mboga nzuri, karibia kila mtu anapambana kuweka mafuta ya kutosha kwenye mboga, kuweka mafuta ya kutosha kwenye vyakula. Ni kweli unaweza ukaona kwamba wewe ndo mjanja, unaweza ukaona wewe ndo una hela ya kununua mafuta mengi, lakini tambua unachokifanya unajiangamiza wewe mwenyewe. Kuna kitabu fulani hivi nikaa nasoma, unakuta mahali wameandika, anasema kwamba mafuta yanadaiwa kuwa ni muuaji aliyeachwa huru. Tunafahamu eh?
Binadamu ukiua mtu hapa sasa hivi polisi watakuja, wataukamata, wanakupeleka wapi? Central, gerezani. Lakini kuna wauaji mahiri ambao mpaka sasa bado wako huru, wanaendelea kuzurura mtaani. Na wauaji hao mwandishi huyo anaambia kwamba ni mafuta. Kwa hiyo ni vitu vya kuangalia sana. Sasa chakula chetu bora ni kipi sasa? Sisi kama Waafrika, chakula chetu bora ni kipi? Kama ambavyo tumeanza kusema kule mwanzo, chakula chetu bora ni kilichotoka ardhini. Hicho ndo cha msingi zaidi ya chakula cha aina yeyote. Kwa makundi yake yako mengi. Kwa mfano, kuna baadhi ya mimea ambayo mizizi yake ndio chakula. Kwa mfano mihogo, viazi, karoti, yako na mengine mengi ambayo mnayajua. Hivyo ni vitu vya msingi sana. Lakini mbegu, kuna mahindi, mtama, uwele, karanga, korosho, almonds, chia seeds ambazo hazijakobolewa. Ziko na zingine nyingi ambazo tunazijua. Ni vitu ambavyo ni vya msingi sana. Lakini kuna matunda kwa aina zake yenye mbegu ndani, msisitizo. Ni vitu vya msingi sana kwa afya zetu. Sasa kuna daktari mmoja aliwahi kuulizwa ya kwamba unadhani ni chakula kipi ambacho ni cha msingi zaidi kwa mwanadamu au ni chakula chenye sifa zipi? Majibu yake yalikuwa mawili. La kwanza lilikuwa ni hilo ambalo nimeshalisema ya kwamba chakula kilichotoka ardhini, kile ambacho kinaota hivi, na nyama huwa inaota. Okay. Jibu lake la kwanza lilikuwa ni kile ambacho kinatoka ardhini, lakini jibu lake la pili akasema chakula kingine ambacho ni cha maana na cha msingi sana kwa afya ya binadamu, akasema ni kile ambacho babu yako, achana na kina babu sasa hivi. Unajua kina babu sasa hivi wanakula hadi chips na wanazijua hadi chips. Achana na hawa sasa hivi. Tufanye babu yake kwa babu yako. Ngoja tufanye hivyo turahisishe mambo. Babu yake wa nani? Inawezekana akawa alishafariki. Lakini kama alishafariki, ikitokea akainuka leo hii akikiona akitambue kwamba hiki ni chakula. Lakini ikiwa huyo babu yako akiinuka akikiangalia hivi, hataweza kugundua kama hiki ni chakula au la. Brother, hicho si salama kwa afya yako. Kwa hiyo hayo ni naweza kusema ni makundi mawili, kilichotoka ardhini. Okay, sawa sawa, naambiwa muda wangu kidogo umepotea. Kwa hiyo magonjwa ya magharibi ambayo tumetaja hapo nyuma kidogo, ambayo kimsingi sio ya kwetu, waandishi wengi wanayaita hivyo, asilimia kubwa ndio magonjwa yanayotesa ulimwengu kwa sasa, hasa Afrika. Ni magonjwa yanayotokana na mtindo wa maisha ambao ndio huo tulioupokea na kuukumbatia tukiona ndio ujanja toka nchi za magharibi, na ndio maana wanayaita magonjwa ya magharibi. Magonjwa kama kisukari, magonjwa ya moyo. Hapo kwenye magonjwa ya moyo yako mengi, si moyo kuwa mpana, pressure, moyo si matundu kuziba na mengine mengine yako mengi. Saratani, uzito mkubwa na mengine mengi ambayo si ya kuambukizwa bali ni matokeo ya mtindo mbovu wa maisha. Kufa na kisukari au magonjwa ya moyo ni kujipendekeza kwako tu, hayo si yetu sisi kama Waafrika. Huo ndio ukweli. Maneno mengine ni magumu, lakini fikia wakati tukubaliane tu ya kwamba mitindo yetu ya maisha ndiyo inayotupelekea kuingia kwenye hiyo hali. Kwa hiyo nifanyaje sasa? Rudi kwenye utamaduni wako Mwafrika. Wiki hizi mbili tutaendelea kutembea humo. Ni njia zipi ambazo tunapaswa kuzitembea hasa ili tuweze kuwa na afya iliyo njema? Kwa hiyo kimsingi hayo ni baadhi ya magonjwa yanayoaminika kuwa hayana dawa au tiba. Madaktari bingwa wamepambana, lakini wapi, wameishia kupata dawa za kupunguza maumivu na si kuondoa tatizo kabisa. Wengi wanahudhuria kliniki hata sasa za moyo, za kisukari, lakini hakuna matumaini kabisa ya kupona. Wamezoea hizo shida na kuzifanya kuwa kama sehemu ya maisha yao. Lakini ni vitu ambavyo nipende tu kutia moyo, ni vitu ambavyo vinawezekana. Kwa kuwa imetokana na kitu fulani, basi nikibadilisha kile kilichosababisha naweza nikapata uponyaji katika hiyo Changamoto. Kwa hiyo suluhisho lipo kwa wale ambao mna hiyo changamoto ya namna hiyo, niwatie moyo, suluhisho lipo. Tuendelee kusogea kwenye hii mikutano ambapo tutaangalia kwa uzuri zaidi, tutaelekezana hatua kwa hatua na kwa upole kabisa, hatimaye tuweze kufikia hatima ambayo itakuwa na msaada kwa kila mmoja wetu. Somo letu la leo linaishia hapo. Niukaribishe kesho ambapo tutaangalia mwili wa asili unahitaji asili, coding sehemu ya pili. Mungu awabariki sana.